Hatimaye Mungu amewahifadhi, amewalinda wana Global Daily Update. Wacha nichukue fursa hii niwashukuru nyinyi, ni watu wa maana sana ya hii channel. Mmefanya hii channel imekuwa kwa kazi tena kwa upesi. Kama ni mara yako ya kwanza, na kuomba nipe support ya ku like video, subscribe, turn on notification bell, share video, comment kwenye comment section na Mungu akubariki. Siasa za Raila Amolo Odinga inazidi kuchacha kila kuchao, na niko na swali mengi mimi kama mzalendo wa Kenya ya kwamba ninaona viongozi wengine wanampongeza, wanamsema ya kwamba yeye ni kiongozi ambaye anastahili kuchukua mwenyekiti wa AU, African Union. Ninajiuliza mtu kama Moses Kuria ambaye anasema kwamba hawajawahi ona mtu ambaye ako na uadilifu ambaye anastahili kuchukua nafasi ya mwenyekiti wa AU. Inanirudisha nyuma, najaribu kupiga nijiuliza swali mengi kama Mkenya, sio kama mchanganuzi, ya kwamba tumeona mara mingi kuna wakati Moses Kuria alikamatwa ndani ya serikali ya Uhuru Kenyatta akidai ya kwamba Raila Amolo Odinga anafaa kupigwa risasi na afe na wafuasi wake wataandamana mwezi mmoja na mambo hiyo iishe. Ninajiuliza kwa nini wakati ambao Raila Amolo Odinga anatafuta kiti ya urais wa Jamhuri wa Kenya anakuwa mwadui na wengine, na wakati anatafuta kiti iliyo mbali na taifa letu ya Kenya wanamuunga mkono, wanasema kwamba yeye ni kiongozi ambaye anastahili, ni kiongozi ambayo mambo zake imenyooka, ni kiongozi ambaye anastahili kuchukua nyadhifa hiyo kwa sababu kazi yake ni mwema, ameonekana yeye ni mtetezi ya wanyonge. Inanipa wasiwasi na maswali mengi kama mchanganuzi ya kwamba Moses Kuria tumeiona kwamba hata alipokuwa Rais Uhuru Kenyatta former alikuwa anaunga Mr. Odinga mkono ya kwamba kuwe rais wa Jamhuri ya Kenya. Uchaguzi uliopita mwaka wa 2022 tukaona ya kwamba wakina Moses Kuria walikataa mambo ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, wakamubuni mrengo na Mheshimiwa William Ruto. Inanipa maswali mengi kama Mkenya, inanipa maswali mengi kama mchanganuzi ya kwamba ni nini wanaona ndani ya Raila Odinga akienda kukuwa mwenyekiti ya muungano wa AU. Kwa nini wakati anatafuta kiti ya urais hapa Jamhuri wetu wa Kenya wanamkataa? Kwa sababu gani? Wafisadi ni wengi, wafisadi ni wengi, miongoni wao ni wao ambao wanasapota, wanasema ya kwamba aende akuwe mwenyekiti wa AU. Ninanipa tena najiuliza kwa nini Mudavadi, Raila Odinga na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alijaribu kuwarai ili waunge Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akuwe rais wa Jamhuri wa Kenya kwa miula moja, na wakakataa, wakaenda wakambuni ya kwamba muungano na Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto. Ni nini Mudavadi ameona kwa mikono ama kwa ndani ya Raila Amolo Odinga, ambapo wakati Uhuru Kenyatta alikuwa na warai hao waunge Raila Amolo Odinga ili Raila Amolo Odinga kuwe rais wa Jamhuri wa Kenya na wakakataa? Ndugu yangu, ubinafsi na ufisadi inafanya kwamba Kenya letu wanaona ya kwamba afadhali waondoe Raila Amolo Odinga katika kwenye siasa za Kenya ili wabaki wakiiba Kenya. Kumbuka wale ambao wanasema kwamba Raila Amolo Odinga anastahili kukuwa mwenyekiti, mmoja wao ni Moses Kuria, Musalia Mudavadi. Ninajiuliza, Musalia Mudavadi na Mheshimiwa William Ruto wamesafiri mara mengi, karibu mara 50, karibu mara 52. Faida tujaona, ambayo kizungu inasema no return 0.0%, kwa sababu ukiona kama ukiuliza kusafiri kwenu wewe kama wewe Mudavadi, waziri anaitwa sijui waziri wa Prime Cabinet, na so unauliza wewe kusafiri kwako na Mheshimiwa William Ruto kama rais imeletea Wakenya faida gani? Alipo ndugu yangu, kama ni deni wamezidi kukopa. So ninaniuliza ya kwamba ni faida lipi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akienda kukuwa mwenyekiti ya AU ambayo ya kwamba Musalia Mudavadi ataona ya kwamba atagain ama Wakenya watagain ama Wakenya watapata. Ni mbinu gani ambayo kina Moses Kuria wanaona kwamba Raila Amolo Odinga akikuwa mwenyekiti ya kwamba anastahili kukuwa hapo, lakini astahili kukuwa rais wa Jamhuri wa Kenya? Ubinafsi ndugu yangu, ubinafsi wa hali ya juu, ya kwamba wale wafisadi wanaomba sana Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ajaliwe kukuwa mwenyekiti ili wazidi kuiba. Wenye wananunua saa milioni 10 na viatu ya kuvaa shilingi 200,000 wanazidi kuomba sana Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aondoke katika kwenye siasa ya Kenya, ili hakuna mtu ambaye atakuwa anawauliza swali wakati wanaibia Wakenya kwamba mumeiba ngapi na kwa nini mnafanya haya. Ndugu yangu, Wafisadi wamesanyika, wanaomba sana Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aondoke katika kwenye siasa, ili wakati atakuwa mwenyekiti wa AU hatakuwa na uwezo kukuja kuingia kwenye siasa, kwa sababu inasemekana ukipewa hiyo cheo hakuna jinsi utakuja kulalisha ama kulala upande moja ama kusupport mirengo fulani ya kwamba hii inafanyika. Inamaanisha wafisadi wengi wanasali na wanafunga ya kwamba Mungu awasaidie Raila Amolo Odinga aondoke katika kwenye siasa ya Kenya ili wazidi kupora wa Kenya, kwa sababu wakati watapora hakuna yule ambaye atakuwa anasema wamepora ngapi. Ndugu yangu, wewe kama Mkenya, hebu jiulize ni faida gani ambayo Moses Kuria anaona Raila Odinga akikuwa mwenyekiti yeye mwenyewe atafaidika, na ni faida gani Mheshimiwa Musalia anaona ya kwamba Raila Amolo Odinga akikuwa mwenyekiti ni bora kwake. Kama hiyo bora ya utendaji kazi ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, jinsi wanasema kwamba anastahili kupata hiyo kiti ya AU, kwa nini hawajamkubalia Raila Amolo Odinga kuwe rais wa Jamhuri wa Kenya ili atengeneze na ubora wake hiyo taifa letu ya Kenya? Kwa nini akina Mudavadi walikataa kumuunga mkono mwaka 2022 ili akuwe rais jinsi Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikubali ili amuunge ili akuwe rais? Kumbuka Musalia Mudavadi na Moses Masika Wetangula na Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka wangeungana pamoja wampigie Raila Amolo Odinga pamoja na Uhuru Kenyatta, amini ya kwamba Mheshimiwa Raila Odinga angekuwa rais kwa upesi, kwa sababu angekuwa na migogoro ya kwamba kura ngapi imeibiwa. Ndugu yangu, kumbuka Bungoma ilimpigia Mheshimiwa William Ruto kura 200,000. Hebu weka hiyo kura 2,000 kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na zile kura alipata kwa maeneo akigawa. Ndugu yangu, ubinafsi, ukisikia wafisadi wanasema tafadhali huyu aondoke ama huyu anastahili, akipakwa mafuta, jua ya kwamba chochote inapakwa mafuta, inapakwa migongo, lakini ndani yao wanasema Mungu tafadhali tusaidie huyu bwana aondoke, ili tunapoibia Wakenya hakuna yule mtu ambaye atatuuliza. Mkenya, usifikiria kwamba hii kiti inapelekwa kwa sababu Raila Amolo Odinga anafaa. Inapelekwa kwa sababu Raila Amolo Odinga anafichua wale wafisadi. So wanaona ya kwamba afadhali Raila Amolo Odinga ondoke ili wazidi kubaki na nafasi murwa ya kuiba Wakenya, kwa sababu wanapoiba hakuna yule ambaye atakuja kuuliza. Ndugu yangu, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka hawezi kuweka William Ruto on toes ama kufanyia checking government ya serikali William Ruto. Kwa sababu gani? Hana uwezo kama hiyo, kwamba Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ni mtu anaongea kwa upole. Mheshimiwa Raila Odinga ni mtu ambaye ana command, analazimisha kwamba msipofanya haya mimi mwenyewe nitafanya, kwa sababu niko na wafuasi wengi ambao watafanya wafanye. Ndugu yangu, wewe kama Mkenya ujiulize maswali mengi. Wakati imefika tuanze kupiga hesabu sisi kama viongozi ya kwamba West Africa wamejaribu kudhulumu kila ukuchao mambo ya chaguzi ya Kenya. Mheshimiwa Obasanjo, Olusegun Obasanjo alikuwa rais wa Jamhuri wa Nigeria. Wote ni cartel na wote ni buroka wa kisiasa na wote ndio wametuingiza katika migogoro ya uongozi ya taifa letu ya Kenya. Ndugu yangu, wakati Raila Amolo Odinga alileta maandamano, mtu ya kwanza kukuja kumtuliza maandamano ni Mheshimiwa Olusegun Obasanjo. Ndugu yangu, ufisadi kulka. Na wacha niwafahamishe kwamba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta pia ako katika kwenye kinyang'anyiro ya hii kiti. Kuna mambo mengi ambayo bado inatatiza Mkenya, ya kwamba mambo bado inazidi kukera Mkenya, ya kwamba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta anaungwa na ile Jamhuri ya Afrika Mashariki, ya kwamba East Africa Community inamsupport Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Kuna mambo mengi inadaiwa ya kwamba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta anadai ya kwamba Raila Odinga astahili kuenda huko, ya kwamba akienda siasa za Kenya bado itakuwa na machangamoto mengi, kwa sababu hakuna yule ambaye anastahili kumuweka William Ruto on toes. So Mheshimiwa Uhuru Kenyatta anadaiwa kwamba anataka Mheshimiwa Raila Amolo Odinga asimame urais mwaka wa 2027. Kisa na maana ya kwamba kama sio Raila Amolo Odinga hajaona yule mtu ambaye anaweza kumsukuma William Ruto. So mambo ni kama haya. Wewe kama Mkenya, je, akina Suluhu, Yoweri Kaguta Museveni, Paul Kagame wa Rwanda na Felix Tshisekedi wa DRC Congo na wa nchi ya Sudan ambayo inabebwa kina Salva Kiir watakubali ili Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akuwe mwenyekiti ama watakubali?
Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuwe mwenyekiti, kwa sababu wao hizo nchi tano wanampigia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta upato ila kuwe mwenyekiti, ili Raila Odinga abaki hapa Jamhuri wa Kenya kuonea urais ama kuweka William Ruto on toes, kwa sababu kama sio Raila hakuna mtu ambaye atafanyia William Ruto checking balance. Mkenya, Kenya tunazidi kuporwa kila kuchao, na wale wafisadi ambao wanatoka nje ya Kenya wanazidi kuleta mizizi zao ndani ya Kenya, ya kwamba tutalia kama Wakenya na bado mambo itazidi kutukera. Kumbuka Kenya, ukitaka kuenda nchi kama US ama United States, ndege inatoka moja kwa moja hadi South Africa, inakuja JKA, yani Jomo Kenyatta International, ili ulekee moja kwa moja jijini UK ama England ama America. Kuna nini? Ujiulize swali, kama nchi ya South Africa zimejiendeleza zaidi, kwa nini imewekwa hulka lazima ndege kuje Kenya ndio iende huko? Kuna mambo mengi. Kumbuka ndugu yetu, kuna mambo mengi, kuna mambo mengi, kuna mambo mengi. Kenya ni nchi tajiri, lakini wafisadi wa ulimwengu wote wamesanyika kupora Kenya kwa jina ya kumblackmail, na bado Raila Amolo Odinga atazidi kublackmailiwa muda mrefu, kwa sababu watapeli hawa wameona ya kwamba Raila Odinga ni bora, lakini astahili kukuwa rais wa Kenya. Akikuwa rais wa Kenya, Kenya itakuwa na maendeleo zaidi, na swa Kenya haitasikiza wale ambao wanatumika vibaya kukuja kuharibu taifa la Kenya. Akili kichwani wako. Wakati Raila Odinga anatolewa Kenya, wanapiga makofi, wanamsifu. Lakini wakati wanadai haki ya wananchi wa Kenya yake, wanasema Raila Amolo Odinga ni mfisadi, Raila Amolo Odinga ni baba ya maskini, Raila Amolo Odinga astahili kukua chochote. Kama ni mara yako kwanza, ninakupongeza, zidi kuwa hapa, nipe support yoyote ambayo unaweza kunipa na Mungu akubariki. Kwa majina yangu najulikana kama MJUKUU WA BUNDUKI, kijana wa Uhuru Kenyatta, mtetezi, tena ni mwanasiasa, tena ni mwanaharakati, mchanganuzi. Mungu awabariki. Ninawapenda wote marafiki zangu. Kama ni mara yako ya kwanza, na kuomba Jehova, na kuomba marafiki, nipe support ya kulike video, nipe support ya comment, nipe support kwa subscribe. Kama kuna mahali ambao umeona kwamba sijaenda bora, ama tafadhali tuma ujumbe wako turekebishe ili tuende moja kwa moja. Mungu azidi kuwa nanyi. Asanteni sana, hadi wakati nyingine. Ninawapenda wote. Mungu awanemeshe. Asanteni sana. Bye.